La shirikisho au kufika hata fainali. Hiyo nikiangalia tu wachezaji wao wenyewe na wao wenyewe jinsi nikiwaangalia ni ngumu sana. Unajua mchezo wa mpira huko hadharani, sio kwamba labda ni kificho wala nini, unauona, watu wote tunauona. Mara nyingi ndio maana slogan yangu mimi nasema mshamba elewe. Kaka, shirikisho kuchukua kombe la shirikisho si mchezo, na hata sisi wenyewe tumeona hii klabu bingwa tumeingia kwenye hatua makundi. Hatuwezi tukenda moja kwa moja kwenye hatua makundi na wachezaji tuliokuwa nao sasa hivi hapa. Lazima tutafanya maboresho ili tufanikiwe. Lazima tufanye maboresho, lakini kama tutasema tuingie na wachezaji hao kwenye mashindano ya klabu bingwa hatutoweza kutoboa. Lazima tuwe na wachezaji wenye ubora, wenye uimara wa hali ya juu. Pale tukiangalia timu yetu tutaki kuumiza kichwa sana kwenye mashindano ya kimataifa. Raja Casablanca hakuna asiwajua, wote tunaona kila siku wanakimbiza mwanzo mwisho, wanakimbiza mwanzo mwisho. Mechi nzima inaweza kupatikana nafasi moja aidha mbili. Kwa hiyo lazima utafute mtu ambaye au wajenge wachezaji wenye uwezo kwamba ukipata nafasi moja basi uitumie. Lakini sisi bado tunapata nafasi 10, nafasi 7, mechi nyingi. Kila mechi, hakuna mechi ambayo sisi tunakosa nafasi. Tunapata nafasi nyingi sana, tunakuwa tuzitendee yake. Kwa hiyo nawaamini viongozi wangu, lazima kwa hili washaliona, na lazima ili tufanye vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, lazima kwanza pale kati tutafute kiungo mmoja wa ukweli mwenye spidi, kana kwamba hata kama Mzamiru atakuwa ameumia, si Mkude ameumia, si nani ameumia, tusijionyeshe hilo pengo. Na pale mbele tuwe na Fuadi ambaye mwenye uwezo atakana kwamba akifumba macho anafunga goli.
Bwana, kwa namna unavyotazama Simba unahitaji na unajua kwamba inataka maboresho makubwa sana ili iweze kushiriki vizuri na kwa kujiamini zaidi. Labda nafasi ya kocha Mgunda kuwapeleka huko bado mnayo, ukizingatia na mfululizo wa matokeo haya membamba wanaita wenyewe ya kombe la ligi kuu ya NBC, mtafika?
Tutafika, lakini Mgunda kama Mgunda tumletee tena wachezaji wengine wenye uwezo wa hali ya juu. Pale Simba sasa hivi ukituangalia sisi pale, lazima tutafute Fuadi ambaye akipata nafasi lazima ifanye kazi. Hilo halina ubishi wa aina yoyote. Yaani muda wote wanacheza kwenye box, anakwenda kule anachukua mipira anaileta pale, anapiga anarudi, anapiga anarudi. Inagonga nguzo, inagonga kule, inagonga besela. Ndio lazima tupate mtu kama huyo mwenye uchu, yani muda wote kwa pale golini ana haa. Na imani kabisa viongozi wetu wenyewe wanajua jinsi ya kupointi, watutafutia mchezaji kama huyo na kiungo mmoja mnyumbulifu. Kwa mfano kama umeona, kwa mfano kama hizi hapa katikati Chama si ya mechi chache hizi hachezi, kwa tupate mtu ambaye naye vile vile mwenye uwezo naye vile vile kumzidi Chama, Yani lazima tuwe na maboresho kwenye mashindano ya klabu bingwa, tutafika mbali. Mimi na uhakika kabisa.
Moses Phiri vipi, labda pengine uwezo wake kwa sasa hivi leo hajafunga kwenye mchezo huu, lakini pia unahitaji aongezewe mtu wa aina gani na mtu kama nani unapomtazama mchezaji gani ambaye anaweza kaifaa Simba pale kama namba 9?
Sababu ukiangalia kwa mfano kama Moses Phiri ni mchezaji mzuri, lakini ukiangalia kwenye mashindano kama kimataifa, unajua tuna wachezaji wengi wa kigeni Pale nafasi zipo bado zimekaa za wachezaji wa kigeni. Kwa zile nafasi ambazo za wachezaji wa kigeni ambao sasa hivi sisi hatuwatumii, kama sijui kuna Oleokwa, kuna nani wale wote, kuna Dijani yule aliondoka yule, Zile nafasi zitafutiwe watu wafanye kazi. Umeelewa? Zile nafasi watafutiwe watu waje wafanye kazi. Hatuwezi kukaa na wafanyakazi hewa, lazima tukae na wafanyakazi ambao wanafanya kazi kwa manufaa ya Simba Sports kakaangu.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja pamoja.
Wanaohitaji kiasi kikubwa cha pesa, unafikiri watakusikia hayo na watafanyia kazi?
Wamesema wao, lakini sijasema mimi.
Kweli.
Na wewe unasemaje Manzoki mlimkosa?
Asikuingize kwenye mtego.
Ni viongozi wetu wenyewe walifuatilia na kuna taratibu wenyewe walizoziona ikashindikana, basi tulioletewa wamefanya kazi, na hapa dirisha dogo lipo, naamini viongozi wangu wataangalia tumetoka wapi, tunaelekea wapi na tumefikia wapi. Kwa hiyo haya mengine nawaachia viongozi wangu.
Lakini umezungumzia kwamba kikosi ambacho kipo ukiamini. Ni kwa nini hasa ukiamini? Kwa sababu ndicho kikosi ambacho msimu uliopita pia kilifikia nafasi hiyo.
Umesema wewe kwamba kikosi sikiamini. Kuna wachezaji ambao wachezi, kuna nafasi ya Dijani hayupo, kuna nafasi ya Okwa. Kwa hiyo zile nafasi lazima zipatikane, wachezaji waje wacheze. Sio kwamba wachezaji siwaamini, na wachezaji wazuri na wana uwezo kutoa matokeo ya aina yoyote yale.
Okay.
Pamoja pamoja.